Margaret anasema yeye kwamba mimi natokwa na maji maji ukeni, lakini sihisi uchungu kabisa. Halafu tarehe yangu ya matazamio ni tarehe 24 mwezi huu. Labda anamaanisha kwamba ni tarehe 24 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo wewe kama mama mjamzito, kama kweli kuna kutokwa ute ambao yeye amesema ni maji maji ukeni. Sasa unaweza kuwa unatoka ute au maji maji. Endapo kama unatoka maji mepesi na umeweza kutofautisha kwamba huo si mkojo, ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali, kwa sababu chupa inaweza kawa imepasuka. Wakati mwingine chupa inaweza ikapasuka kabla ya uchungu, ambayo kitaalamu huwa tunaita premature rupture of membrane, ambayo huwa inatokea kabla uchungu haujaweza kuanza. Ikitokea endapo uchungu umechanganya au una uchungu, haina shida. Tatizo linaanzia pale ambapo ikipasuka kabla uchungu haujaweza kutokea, na inaweza ikapasuka mimba kabla haijakomaa, labda iko chini ya wiki 28, au inaweza ikapasuka mimba ikiwa imekomaa lakini kabla ya uchungu. Sasa ukihitaji kujifunza zaidi kuhusiana na masuala madhara au mambo gani ambayo inapelekea chupa kuweza kupasuka kabla ya wakati, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na changamoto hiyo ya kupasuka kwa chupa kabla ya uchungu kuweza kuanza. Utasikiza video hiyo mara baada ya kuweza kusikiliza video hii. Kwa hiyo maji kutoka ukeni ni dalili ya hatari kwa mama mjamzito. Haijalishi uko mimba yako haijakomaa au mimba imekomaa, kikubwa tu uangalie kwamba uchungu haujaanza. Na hata kama uchungu umeweza kuanza, chupa imepasuka, maji yanatoka, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali, kwa sababu si ishara nzuri, haswa kama imepasuka kabla ya uchungu, kwa sababu inaweza kuwa na changamoto ya kwamba maambukizi ya bakteria yanaweza kaingia kwa mtoto aliyoko kwenye mji wa uzazi, na wewe mwenyewe ukaambukizwa na bakteria ambao watatoka kwenye uke wako, kitu ambacho si kizuri, kinaweza kuwa na madhara makubwa kwako wewe, lakini vile vile kwa mtoto aliyoko tumboni. Sasa Margaret yeye aliulizwa swali kuhusiana na kwamba anatokwa majimaji lakini hahisi dalili zozote zile za uchungu. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, uchungu wa mwanzoni unakuwaje na dalili zake zinakuwaje? Na ukiziona hizo dalili ni vyema kuhakikisha kwamba basi unajiandaa, unaandaa vitu vyako, unaandaa usafiri, unamwandaa mume wako na unaandaa fedha zako kwa ajili ya kwenda hospitali, na unaweza ukazungumza kabisa na daktari wako ambaye umekuwa na mpango naye kwamba utajifungua kwenye hospitali yake au sehemu ambako anafanya kazi. Sasa kama unajiuliza swali hilo kwamba dalili zipi za uchungu wa mwanzoni kabisa ambao ni uchungu ambao ni halisia, basi unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video hiyo kuhusiana dalili za uchungu ambao ni halisia, ila zile za mwanzoni ili uweze kujipanga. Na kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.